Za Moi Day yalikuwa vipi nyakati zake rais mstaafu Daniel Moi? Mwanahabari Francis Mtalaki alipata fursa ya kufanya mahojiano naye mkuu wa itifaki nyakati zake Moi kwa muda wa miaka 23 aliyefanya kazi na mzee Moi katika ikulu, na sasa anatueleza jinsi ilivyokuwa pamoja na sera zake rais mstaafu Moi.
Moi ndiyo huyu anasalimia wananchi waliowasili katika uwanja huu wa ndege, au Rais Moi ndiye huyu anawasili katika kiwanja cha Nyayo Stadium kusalimia wananchi. Kumbuka Moi ndiye huyu huyu alianzisha Nyayo Wards. Ndiye huyu huyu Moi alianzisha maziwa ya watoto wa shule. Moi ndiye huyu huyu alianzisha Nyayo Buses. Moi ndiye huyu huyu anayesaidia mayatima, anaangalia maslahi ya watu. Kumbuka ya kwamba siku zote akiwa anakuona una shida yoyote, ukipata nafasi ya kumwona, shida zako zimeenda.
Ni sauti yake Salim Mohamed, sauti ambayo enzi zake rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi nyakati za hafla za kitaifa ilivuma sana. Kwa miaka 23 alikuwa mkuu wa itifaki chini ya utawala wake Moi. Kuwa karibu naye kulimpa fursa ya kumfahamu kindani, hasa alichopenda wakati wa maandalizi ya sherehe za Moi Day.
Tunatayarisha mipango ya sherehe kama siku 4 kabla. Kisha huyu utafanya kazi hii, wewe utafanya hii, wewe utafanya hili, wewe utafanya hili.
Nyakati hizo ilipowadia sikukuu ya Moi Day, machweo kila mmoja alifika uwanjani kusikiza hotuba na kushabikia matumbuizo.
Ngoma za kiasili, waimbaji wa kwaya, unafahamu? Watoto kutoka skuli mbalimbali ambao huwa wameshinda katika yale mashindano ya nyimbo wanakaribishwa. Wazee ambao wanataka kutoa mawaidha pia wanakaribishwa.
Ni matumbuizo ambayo anasema yalikuwa ya aina yake, yenye mnato na mishemishe ya utaifa ndani yake. Kila mmoja ambaye alikuwa amealikwa na kupata fursa ya kuhudhuria sherehe za Moi Day, basi mishipa ya utaifa ilikuwa imechemka hata wakati wa kuondoka. Na kwa waliokuwa wakifuatilia maadhimisho wakiwa nyumbani, wakifaidi pakubwa.
Najua hii Moi Day ni siku ambayo hukumbukwa vitendo ambavyo Moi amevifanya. Kumbuka Moi ndio alianzisha maziwa ya watoto, Nyayo Wards, Nyayo Buses, zilikuja zote hizo wakati wake. Na hii National Youth ilivyoanza, ilianzishwa na Moi hapo. Huyu ni Linjiru.
Linjiru. Na mwana Mudavadi hapa alikuwa mchanga sana, sio?
Huyu Mudavadi alikuwa mdogo sana. Shafahamu? Hapa mimi namsalimia mzee kumwish Happy New Year.
Isitoshe, Salim ni mwenye sifa kedekede kwa rais mstaafu Moi, akimtaja kuwa kiongozi aliyependa sana nidhamu, aliyekuwa makini kwa kile kinachoendelea kote nchini, na nyakati za hotuba yake aligusa kila kona.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni wa ajabu. Mimi nilimwandikia mashairi kwa Kizungu, ukiandika hapo Daniel Arap Moi, inaanza na duty and national interest, ever loving, a rare African president, man of integrity. Ukisoma hiyo kuanzia na D mpaka chini ni Daniel Arap Moi.
Mchapakazi usiku kucha, kiongozi tajika si tu barani Afrika bali ulimwengu mzima, aliyependa kuwatembelea wananchi wake, kula na kunywa pamoja na kutangamana nao katika hafla mbalimbali.
Kazi zake ilikuwa yeye hachoki. Munaingia kazini nyinyi saa 12:30, hiyo ni mambo ya kila siku. Mnatoka saa 1 usiku.
Kutokana na hili, Salim Mohamed anashauri sherehe za Moi Day zirejeshwe jinsi ilivyokuwa awali, ushauri wake kwa Rais Kenyatta na serikali kwa ujumla. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji.